Tamasha kama tulivyosema ni kongwe, lina miaka 37, lakini nadhani mtazamo ni wa kuangalia mbele, miaka 10, 20, 25, 30 ijayo. Tunataka liwe tamasha hasa ambalo litavuta watu wengi zaidi, litaleta wasanii wengi zaidi kutoka ndani ya mipaka yetu, lakini na pia na nje ya mipaka yetu, kwa sababu malengo yake yana mwelekeo huo. Tunasema hili tamasha linatoa nafasi kwa wasanii kuja kuonyesha sanaa zao, lakini pia kuja kujifunza kutoka kwa wengine. Sasa sisi tunatamani miaka ijayo, miaka 20 ijayo liwe kubwa, lilete wasanii wengi waliokuwa wakubwa ili waweze kuja kujifunza kutoka kila upande, lakini pia livute watu wengi, si kwa kuja kwenye tamasha tu hili, lakini kwa kuja nchini kwetu kama sehemu ya utalii wa matamasha na kuja pia kwenye mji wetu wa kihistoria wa Bagamoyo pamoja na vivutio vingine ambavyo vinazunguka mji wetu. Kama nilivyosema, eneo kubwa ambalo tunatamani na tumeshaanza kulifanyia kazi ni swala zima la kupata washirika. Tamasha kubwa lolote lazima liwe na washirika. Wengine huita wafadhili, lakini sisi tunapenda kuwaita washirika. Ukishakuwa na hao kwenye nyanja mbalimbali, maeneo mbalimbali, ukawa na washirika kwenye utangazaji, kulitangaza tamasha, ukawa na washirika labda kwenye upande wa ufundi kufanya tamasha liwe zuri zaidi, ukawa na ushirika kwenye upande labda wa kuhamasisha watu nchi za nje waje, ndani ya nchi waje. Hayo ni maeneo ambayo tamasha lolote ukitaka lifanikiwe lazima uwe na washirika, na sio washirika tu, washirika wa kuaminika na wa muda mrefu. Ukiachana na tamasha hili ambalo linaendeshwa na Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, ambayo hasa taasisi hii kazi yake kubwa ni kutoa mafunzo hasa upande wa sanaa na utamaduni. Sisi mategemeo yetu kwa elimu tunayotoa na wahitimu wetu baada ya kutoka hapa, kwanza wawe ni wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo hata sanaa zao wanazofanya, nyuma ya akili yao wajue kwamba hawafanyi sanaa tu, lakini wao ni kielelezo pia cha taifa letu. Sanaa ina nguvu sana, na kwa kupitia sanaa au unaweza ukaiharibu jamii au ukaiongoza jamii. Sasa sisi katika mitaala yetu na katika mwelekeo wetu tunawahimiza na kuwafundisha vijana wanaosoma mambo ya sanaa na utamaduni hapa kuwa kwa lolote wanalofanya, sanaa yoyote wanayotunga, lakini lazima pia wajue kwamba wao ni Watanzania, wajue kwamba hizo sanaa zinatangaza nchi yetu, zinasema nini mwelekeo wa nchi yetu, mtazamo wa nchi yetu. Kwa hiyo huko wanakokwenda huwa tunawahimiza kwamba sanaa yako pamoja na yote, lakini lazima ujue kwamba hiyo sanaa inatangaza nchi yetu, inaelezea nchi yetu. Wasanii wakikutana wanajifunza kutoka kwa kila upande, msanii anajifunza kwa msanii mwingine, na tunasema duniani kote wasanii wanaiga, wanajifunza kutoka kwa wengine duniani kote. Ni utaratibu ambao upo, mtu anavutiwa na sanaa ya utamaduni fulani au ya msanii fulani, anaiga. Lakini sasa tunasema kuiga huku ni sawa, lakini mtu anapoiga lazima aangalie ni kitu gani kinamfaa yeye katika mazingira yake, katika jamii yake, katika nchi yake na ndani ya utamaduni wake. Kwa hiyo kisichofaa anakiacha, anachukua kinachofaa na anakiboresha zaidi kulingana na mazingira na utamaduni wake na mwelekeo wa jamii anayoishi. Nadhani kwa kufanya hivi itakuwa ni kitu kizuri. Ya? Hata wasanii wakubwa ukisikiliza nyimbo zao Wengine wako Marekani, wengine wako Ulaya, lakini utasikia mle wametumia lugha za Kiafrika, wametumia midundo ya Kiafrika, lakini pia hawajasahau kuingiza utamaduni wao ili hicho walichoiga kiwe ndani ya utamaduni wao. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho tunakisisitiza hasa wasanii wanapokutana kutoka kwenye utamaduni mbalimbali.